Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Hakikisha usikilizi watu wa pembeni ambao wana nia mbaya, watakupotoza mawazo yako. Sikiliza Mungu anasema nini. Jambo la nne tunajifunza kutoka kwa Daudi. Hakutafuta kufanya kwa kuigiliza mitindo au staili za wengine, bali alifanya kama alivyoongozwa na Mungu. Hapa nataka kuzungumzia uwe original. Mwambie jirani yako, be original. Leo kuna feki nyingi. Feki nyingi. Simu feki zipo, mara kompyuta feki, mara mic feki, mara watumishi feki, wachumba feki, kila kitu feki. Feki ni nyingi, be careful. Naanza na wewe mwenyewe kwanza, usiwe feki. Kabla hujaanza kutafuta original, hakikisha kwanza wewe mwenyewe ni original. Yusufu na Daudi alipokuwa amepewa mavazi na mfalme, akaambiwa hii vita wewe kwa sababu hujapigana vita, vaa haya mavazi, majumba makubwa, mavazi makubwa ya kivita. Na yeye alikuwa ni katoto kadogo. Alipovaa yale mavazi ambayo wanajeshi wote wanayovaa, yakawa mazito, hata kutembea akawa hawezi, anadidimia chini. Akasema haya yatanizuia. Akamwambia haya ndio yanayofanya ufanikiwe. Akasema nitaenda vile nilivyo na lubega yangu. Weka hayo makombati pembeni. Wakamwambia utakufa. Akasema hapana, sitakufa. Nitaenda kama nilivyo na yule niliyembeba ndani mwangu. Full stop. Usitafute kujiongezea makolokolo ili upendwe. Be original. Wadada, just be original. Kuna wengine naonaga manywele wamesuka mpaka najiuliza huyu ni ametoroka Muhimbili kule Sakatriki. Yaani unajiuliza ulikaa kabisa saluni na ukalipa na hela. Eti nini anatafuta apendwe, wamuone kwamba ni mrembo? Just be original. Kaa vile ulivyo. Kama nyusi zako ni kubwa ama ni ndogo, just be original. Kuna mtu anataka mke mwenye nyusi nyingi, mwenye manyusi mengi. Unajikwangua. Kuna wadada hapa wamejikwangua, hawana nyusi tena. Wewe unajua kazi ya nyusi? Usifikiri Mungu aliziweka pale kwa bahati mbaya. Zimewekwa pale kwa kusudi. Zinalinda macho yako. Jasho linaposhuka halitakiwi liende kwenye macho. Ndio maana Mungu ameweka protection kwenye nyusi, na kabla ya baada ya nyusi ameweka kope, ili kwamba likifanikiwa likapenya kwenye nyusi na kutana na kope, linazibwa pale, linafunga. Ndio maana kuna mlango pale kwenye jicho. Protection ya Mungu. Wewe unakuangua kuangua tu ili mradi uolewe. Just be original. Mungu atakupa mume vile ulivyo. Kama wewe ni mrefu, usitafute kujipunguza uwe mfupi. Kama wewe ni mfupi, usitafute kujiongeza uwe mrefu, kwamba ngoja nipige mchuchumio, maana yule kijana apendaga warefu warefu. Mungu atakupa kifupi mwenzako wa kufanana na wewe. Just be original. Na jambo la tano, alitumia shuhuda za mapambano ya nyuma kusonga mbele na kuchukua ushindi kwa Goliath. Alitumia ushuhuda wa mapambano ya nyuma kusonga mbele na kupambana na Goliath. Kuna somo kubwa sana hapa kwa vijana kujifunza. Mwalimu ametuambia hapa busara Matatizo ni mtaji, ni opportunities. Vijana wanakimbia changamoto. Usikimbie changamoto, pambana kwenye changamoto, kwa sababu ndani ya hizo changamoto kuna faida, na faida kubwa unayoipata ndani ya changamoto ni ushuhuda. Mimi nasoma Biblia, hakuna mtu katika Biblia ambaye Mungu alimtumia kwa viwango vya juu ambaye hakuwa na ushuhuda mkononi. Na unaupataje ushuhuda? Ushuhuda Mungu ameuficha kwenye matatizo. Ushuhuda Mungu ameuficha kwenye majanga. Ushuhuda Mungu ameuficha kwenye mambo magumu yasiyoonekana, yasiyowezekana. Pale ndipo na ushuhuda. Unapambana, unapambana, unapambana mpaka unafika dakika ya mwisho unasema hapa karibu sasa nakwisha. Mungu, Mungu nisaidie. Unamlilia Mungu, afu dakika ya mwisho unaona Mungu anatokea. Unaenda unatoa shuhuda. Jamani, yani msinone, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Unaanza na kuimba. Ulikuwa kwenye mazingira ambayo kwa namna akili za kibinadamu usingeweza kutoka pale, lakini ukamlilia Mungu, ukapambana, ukasimama kiume, ukakomaa, ukasema siwezi kuachilia hapa, nitapambana mpaka dakika ya mwisho. Ukipambana kweli unatoka na ushindi. Kesho una ushuhuda. Unakutana na mtu ana katatizo kadogo chini ya ile ya kwako, unamwambia unataka kumwacha, unataka kuacha wokovu, unataka kuacha wokovu kwa sababu ya mchumba, unataka kujiua kwa sababu ya mchumba. Kuna siku mimi nilikuta na mambo zaidi ya hilo. Yaani kuna siku nilikuwa kwenye mazingira magumu, nilikuwa nimekata tamaa, nikasema sasa hapa mimi ni wakufa. Lakini nakwambia nililiitia jina la Bwana. Nilimlilia Mungu, niliingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Nikamsihi Mungu, nikamwambia Mungu, nimekwenda mbele zako kwa uaminifu, lazima Mungu uonekane. Mwaka huu Mungu nataka kieleweke. Mwaka huu Mungu nakushikilia, siwezi kuachilia hapa. Nataka nikwambie, haikupita muda mrefu Mungu alinijibu. Unavyoniona leo hii ni kwa sababu ya ule ushuhuda wa siku ile. Alafu shoga anakuambia eti kweli ya jamani, basi kama hivyo basi ngoja na mimi nimwamini Mungu. Kama Mungu alikusaidia hivyo, basi hata mimi Mungu atanisaidia. Vijana wa leo hawana ushuhuda. Akikutana na jaribu zito, anajirahisisha. Sasa mazingira yenyewe Mungu mwenyewe anajua. Nia yangu moyoni ilikuwa njema, mimi sikutaka kuzini. Lakini sasa nimeenda kumtembelea yule kijana, tulikubaliana vizuri, tunaenda kupanga mipango ya harusi kule chumbani kwake. Mimi nilikuwa naenda kwa nia nzuri tena, nimejitakasa, nimemwomba mbele za Mungu, Mungu anitangulie. Kufika kule kanilazimisha. Alafu kanitishia kisu, katishia kupiga kelele. Nikaona sasa kuliko kuharibu ushuhuda mpaka majirani tulitukanishe jina la Yesu, basi ngoja nimkubalie yaishe, lakini mimi ndani ya moyo wangu siungi mkono. Unatoka bila ushuhuda. Unatoka ukiwa umepigwa viboko, uko hoi nyanga nyanga. Unatakiwa utoke na ushuhuda kwamba nilienda nyumbani kwa mtu, nilikuwa nafanya kitu fulani, nilikuwa nafanya kazi kwa bosi wangu, bosi wangu aliniita ofisini kwake, akaniambia nimchukulie faili fulani kule store. Ile naingia store akanifuata, akanibana, akaanza kunishika kiuno, akaanza kunishika maziwa. Nikasimama nikamwambia huwezi kunishika, nikajitoa pale. Anataka kuniangusha chini, nikamwambia huwezi. Nikaanza kumkemea kwa jina la Yesu, nikaanza kulitia jina la Yesu, nikaanza kupiga maombi pale, huku natafuta mlango wa kutokea, napiga maombi huku nashika komeo, napiga maombi huku nafungua dirisha, napiga maombi huku napiga mayowe. Mwisho wa siku nikajikuta nimetoka. Namshukuru Mungu kwa ushindi. Wewe una ushuhuda. Unao ushuhuda wa kukujenga mwenyewe na unao ushuhuda wa kuwajenga wengine. Daudi alikuwa na ushuhuda. Jambo la sita na la mwisho kwa Daudi, aliweza kumwangusha jitu kubwa Goliati kwa silaha ndogo. Alimwangusha Goliati kwa silaha ndogo. Uhitaji vitu vikubwa sana kukaa vizuri na Mungu. Unahitaji kuamua tu. Kitu kikubwa unachokihitaji ni maamuzi. Mimi katika maisha yangu sitaki kumtenda Mungu dhambi. Sitaki kuanguka. Sitaki kuporomoka. Sitaki mimba kabla ya ndoa. Sitaki. Decision.
Kila kitu kinaanza na maamuzi. Hata ili kongamano liko hapa kwa sababu ilianza na decision. Wewe umevaa hiyo nguo uliyoivaa leo kwa sababu ya decision. Umekaa hapo ulipokaa kwa sababu ya decision. Umekuja hapa kwa sababu ya decision. Aliyejenga ile kanisa alianza na decision. Chochote unachokifanya kinaanza na maamuzi. Uhitaji mambo makubwa. Uhitaji mpaka usikie ngurumo ndio ujue sasa nguvu za Mungu zinanishukia, nitulie. Unahitaji tu maamuzi ya kutulia katika neno, ya kutulia na Bwana, alafu utauona mkono wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Katika somo la kwanza nataka nimalizie na mtu wa pili, anaitwa Mariamu. Mariamu, Bikira Mariamu. Kama nilivyosema, nataka niongee kwa kijana na mvulana na msichana. Baada ya kuangalia mvulana mwenzetu Daudi, tuangalie maisha ya msichana mwenzetu binti Sayuni. Alijulikana kama Mariamu. Mafundisho tunayojifunza kutoka kwa Mariamu, Luka sura ya kwanza mstari wa 26 na ule wa 33. Luka sura ya kwanza 26 33. Maandiko yanasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira. Luka 1:26 hadi 33. Aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema na Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yusufu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Na Bwana Mungu akampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Nataka tujifunze, tunajifunza nini kwa huyu mwanadada binti Sayuni Mariamu? Jambo la kwanza, jina la Mariamu liliambatana na sifa njema ya umwanamwali bikira. Jina liliambatana na sifa njema. It is very, very important. Jina linashikamanishwa na sifa njema. Heri jina jema kuliko marhamu. Wewe jina lako linaweza likaambatanishwa na sifa njema. Manake nilipokuwa nasoma haya maandiko nilikuwa ninawaza nikasema, malaika angeweza tu kusema salamu Mariamu, umebarikiwa. Kwa nini maandiko mpaka yamerekodi bikira? Kwa nini mpaka maandiko yamerekodi mwanamwali? Kulikuwa na uwezekano wa kusema tu salamu Mariamu, umebarikiwa, tosha. Lakini maandiko yamerekodi mpaka jina, sifa aliyoitaja malaika, kwamba sio tu jina, sio tu jina lako, lakini sifa njema. Wale wanaofanya interview mara kwa mara, kuna swali moja la mtego huwa watu wanaulizwa, wanaambiwa tuelezee wewe ni nani, who are you? Walio wengi sana wenye akili changa wanafikiri wanaulizwa tu jina. Naitwa Peter Mitimingi, anaweka full stop, ndo kamaliza hivi. Ah, wewe ndio Peter Mitimingi basi. Zaidi hapo hamna. Anafikiri ameulizwa tu jina, kumbe jina linaambatana na sifa, sio tu jina. Jina linaenda na sifa, ndio linabeba ile package ya jina lako. Who are you? Wewe ni nani? Sio tu kutaja jina, ni jina na sifa. Una sifa Gani? Mariamu alijulikana kwa jina na sifa alizokuwa nazo. Kuna sifa yoyote njema ambayo watu wanaweza wakakutaja kwayo pale mtaani? Wanaweza wakasema huyu binti mnamfahamu Stella. Stella ni, watasema nini kinachofuata? Mnamfahamu Stella? Ah, yule binti ambaye anachukuaga waume za watu. Mnamfahamu kijana fulani? Ah, yule ambaye anatongozaga mpaka vitoto vya darasa la kwanza. Hicho ndio kinachofuata kwenye jina lako. Nini kinafuata baada ya jina lako? Tukitaja tu A, watu watasema nini kuhusu B? Mnamfahamu fulani? Ah, I say. Unamzungumzia nani? Si unamsema yule kijana ambaye ni mwana maombi, unamsema yule kijana ambaye anampenda Mungu, unamsema yule kijana ambaye ni mtoaji, unampenda yule kijana ambaye ana msimamo. Nakumbuka kuna kipindi mabinti walikuwa wanamfuatilia fuatilia, akasema siwezi kukubali kushusha heshima ya Mungu wangu kutembea tembea na vibinti, sitofanya. Si unamsema huyo? Sifa, jina na sifa. Wewe una sifa gani? Wakikufuata mtaani wakasema fulani, nini kitaambatana katika sifa zako? CV yako imekaaje? It is very important. CV yako inaweza ikakufanya ukaenda juu au ikakufanya ukaenda chini.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.